Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Dr. Edna, sisi tumetoka kwenye kampuni ya IBRALINE Filling Station na nimesimama hapa kama mkurugenzi mkuu wa kampuni. Kwa kweli pamoja na ukurugenzi wa kampuni pia ni memba wa hili grupu la Moshi Yetu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nilipata bahati ya kujiwa na hawa memba vijana maadimini wa viongozi wa hili grupu. Walipokuja ofisini kwangu walinishirikisha jambo hili, na mimi nikaona ni jambo jema, jambo la baraka, nikawakubalia kuwa mfadhili mdhamini mkuu wa hili jambo kama walivyosema awali, na wakaniambia changamoto kubwa ni masuala ya chakula, vinywaji na vitu vingine vidogo vidogo, na kampuni ilikubali, na hatimaye leo tumefikia siku tamati na tumetekeleza yale yote tuliyoyafadhili. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, niseme IBRALINE Filling Station ni nini au IBRALINE ni nini? IBRALINE ni kampuni ambayo ni kampuni ya mzawa, ni kampuni ambayo mwenye kampuni ndugu yetu Alhaji Ibrahim Shayo ni kijana ambaye amezaliwa Njoro, ni kijana aliyesoma Moshi, ameanza biashara zake Moshi, na ni kampuni zinazojihusisha na masuala ya usafirishaji wa mabasi, ni kampuni ambazo zinajihusisha na masuala ya uuzaji wa mafuta. Tuna vituo vyetu vya mafuta viko pale stendi ya Mboya, na kingine tunakifungua hivi karibuni ndani ya wiki moja mbili hapa Double Road stendi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na kwa kupitia zoezi hili la uchangiaji wa damu kuwakaribisha wanagrupu, wafanyakazi wote wa Mawenzi kuja kufanya biashara na sisi, na biashara ni ya kuweka mafuta. Mafuta yetu kama mnavyoona mabango yetu, kwanza sifa yake kubwa ni mengi, lakini pia pamoja na mengi ni mafuta bora na ni mafuta salama. Tunasema hivyo kwa sababu ukiweka mafuta lita moja kwetu, bodaboda kama wako hapa ni mashahidi, utakwenda umbali wowote unaoutaka wewe, kwa sababu mafuta yetu ni mafuta ya kiwango. Tunanunua mafuta kwa bei ya juu, mafuta yenye ubora, lakini pia ni mafuta salama, ikiwa na maana ya kwamba kwenye gari kuna vifaa mbalimbali ambavyo ukiweka mafuta machafu vitasababisha gari yako kufa au kutokwenda mbele. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana kuja kwetu kuweka mafuta na sisi. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana maadimini kwa kutambua, kufikiri na kuweza kusema kwamba yako mengi ya kufanya, lakini hili la kuchangia damu kwamba watushirikishe sisi kama wanamoshi, kama wanagrupu, na hatimaye limezaa matunda. Ndugu zangu, jambo la kuchangia damu kama walivyosema wenzangu ni jambo linahitaji imani kubwa sana. Ni jambo dogo, halina gharama kubwa, unalitoa ndani ya mwili wako, lakini matokeo yake ni makubwa, maana kufa kupo, na siku ya kufa kule juu kuna mkono wa mema na mabaya. Sasa mema ni pamoja, moja ya mema ni haya ambayo tumeyafanya leo ya kuchangia damu. Tendo la kuchangia damu leo, kesho kutwa, mimi naamini siku ya Kiyama linaweza likakuingiza peponi. Laweza likakuingiza peponi. Inawezekana wako wengi wamefanya mema, lakini katika wale waliofanya mema hakuna aliyechangia damu. Akachukuliwa yule mmoja aliyechangia damu, basi akaenda kuiona pepo. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kama wewe ni mtu wa dini na ni mcha Mungu, sikia tu neno pepo. Lakini laiti waliokuwa kule juu peponi wakiambiwa warudi duniani, hata wakamchukue mzazi au kuna kitu wamesahau, watasema nenda wewe, Wale hawatarudi. Kwa nini hawatarudi duniani? Kwa sababu ya raha, utamu wa pepo. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye mema, tufanye mema, tufanye mema, tufanye mema ili siku ya mwisho tuweze kuingia peponi. Mimi niwashukuru sana Moshi yetu kwa kunishirikisha, lakini vile vile nimekuja na zawadi kwa ajili ya watoto njiti. Nadhani nikisema watoto njiti mnanielewa, ni wale watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda. Tumewaletea zawadi mbalimbali kama kampuni, lakini hizi zawadi ni kama vile za kuanzia. Kuna maziwa kwa ajili ya maziwa ya makopo yale yako hapa, lakini kuna zile pampers ziko hapa. Lakini Mheshimiwa Mganga Mkuu, niseme tu kwamba tulihisi na tulijua hawa watoto wapo, tukafanya haya machache kidogo, lakini kampuni yangu kwa ukubwa wake na ubora wake, naomba nikuhakikishie na nitoa ahadi, ndani ya mwaka mzima bajeti ya watoto naomba tuiachie kampuni ya IBRALINE Filling Station. Kwa kipindi cha mwaka mzima kampuni ya IBRALINE Filling Station itatunza na kuwahudumia hawa watoto pasipo kujali wako 100, wako 200, wanahitaji kitu gani, kampuni itabeba mzigo huo, kwa sababu inaamini ya kwamba hawakuomba kuwa hivyo, yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na sisi kwenye kampuni yetu tuna bajeti ya kurudisha kwa wananchi, na tutaanza kurudisha kwa watoto hawa wenye shida ya njiti. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wanamoshi yetu, nikushukuru sana ndugu mgeni rasmi, na niwatakie shughuli njema, uchangiaji wa damu mwema. Niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.